Ni jukwaa la wagombea nane wa kiti cha urais tayari kwa mdahalo wa leo, watangazaji watakaoshiriki wakihakikisha kwamba hakuna kitu kitakachokwenda msege mnege. Huu ukiwa mjadala wa pili na wa mwisho ambao unawapatia fursa viongozi kuwarai wapiga kura. Mada kuu ikiwa suala tata la ardhi, uchumi na sera za mataifa ya kigeni.
I'm just gonna keep going for a while.
Ni mjadala ambao unatarajiwa kuuza sera za kila mwania kiti cha urais iwapo atajieleza kwa uwazi zaidi. Huku kampeni zikionekana kupamba moto, macho yote leo ifikapo mwendo wa saa 12:30 yatakuwa yanatizama mjadala wa urais mwaka 2013, huku viongozi hao wakitumai kwamba huenda wakabadili fikra za wapiga kura. Mkoani Pwani wenyeji wanasubiri kusikia swala la ardhi, kwani asilimia 75 wanadaiwa kuishi kama maskwota, na mjadala wa leo huenda ukawavutia zaidi.
Ikiwa kuna kiongozi ambaye atajadili swala ardhi kwa haki na ukweli, sio kuigiza the way it is being puppeted kwamba nitalinda ardhi, nitalinda ardhi kwa sababu ya kura mtu apate, hiyo itasaidia sisi wa pwani na vizazi vyetu. Sisemi mimi kibinafsi.
Macho yote yataelekezwa kwa wagombeaji wote ili kubaini ni nani haswa atakayekuwa na sera mwafaka na ustadi wa kujieleza kuhusiana na swala tata la ardhi, kwani ndio linalokera wengi mjini Eldoret.
Shamba ndio inaleta shida mingi, na kama any of the candidates akiamua kuzingatia katika mambo ya mashamba na kutuonyesha jinsi ambavyo anaweza kutatua shida, so sisi watu wanaweza kuwa wait kuamua.
Kuna wengine ambao watajibu maswali tu, bora tu wajibu, lakini kunao wengine ambao roho zao inatoka ndani, inatoka from their hearts kwamba watabadilisha nchi yetu ya Kenya.
Huku asilimia 93 ya watu humu nchini wakisema kwamba walifaidika na mjadala wa kwanza, asilimia 85 kati yao wanasema kwamba watatizama tena mdahalo huu hii leo. Je, hii inamaanisha mjadala huu utabadili msimamo wa mtu?
Sioni kama itaweza kubadilisha kwa sababu tayari nishafanya msimamo wangu.
Itakumbukwa kwamba mjadala wa kwanza ulimworodhesha kiongozi wa Jubilee Uhuru Kenyatta kama mshindi kwa kuweza kujieleza vyema zaidi ya wapinzani wake. Na hii leo macho yote yataelekezwa kwa wagombea nane wa kiti cha urais ambapo wanatarajiwa kujadili masuala mbalimbali. Watangazaji Udwa Kamimo kutoka Citizen TV na Joe Ageyo wa KTN wataendesha mdahalo huo kwa lugha ya Kiingereza. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.